Ishara ya Machi 8 ilivyokuwa ama haina uhusiano wowote?
Hii mwanangu haina mahusiano. Haina mahusiano kwa sababu tulichokuwa tumekipanga tarehe 8 tulikuwa tumfunge Dunduka kama tarehe inavyohusu. Yani tulichokuwa tumekipanga tarehe 8 tulikuwa tumepanga kumshona Kolo, yani tarehe 8 amefungwa 8 kama ambavyo alifungwa tarehe 5 akafungwa goli 5. Ndio tulichokuwa tumekipanga, lakini leo madunduka ya kike anapaswa sana kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wameikuta Yanga Princess ambayo ina majeruhi wengi. Nyie mnajua Neema Poa akiwepo uwanjani balali inakuwaje? Nyie mnajua yule Elliot akiwepo uwanjani balali inakuwaje? Young Africans leo kwanza tunampongeza sana Edna Mourinho, fundi wa boli, kocha wa mpira. Kama kuna makocha wamewahi kupita Yanga Afrika wa kike, wa kwanza ni Edna Mourinho.
Pila la
Yaani ana uwezo wa kuwashenyenta madunduka kadiri anavyotaka yeye, hata kama anakuwa na majeruhi.
amwe yeye.
Leo alikuwa ameweza kucheza na fullback wawili katika upande mmoja, sio mchezo. Kaenda kamrudisha midfield ambaye alikuwa majeruhi, kaenda kumrudisha katikati ya dimba, amemvesha na kitambaa cha ukapteni, sio kitu kidogo. Wakati huo master pasi Adebisi fundi amekaa nje shekhe, dakika 45 zote anasoma mchezo.
Yupo nje.
Edina anakaa naye anamwambia angalia pale, angalia pale, ukiingia unatakiwa upige mipira gani? Angalia chuma kile pale cha Mjerumani Jenini. Mwamba katoka hapo tu upande wa pili Rwanda, kaja hapa Yanga Afrika. Jenini kila mechi anaweka, kila mechi. Jenini unaweza ukamwangalia ukamwona kama goigoi hivi, lakini mwanangu ukimwekea mpira pale mbele uhakika goli. Sasa shairi lipo, inakosekanaje?
Kwa pira hili hamna shairi leo?
Unakosa shairi la Edna Mourinho.
Niongeze tena.
Nikuongeze tena.
Itakuwepo.
Na kuongeza shehe wangu. Nataka shairi ambalo Makolo wamekimbia, dada zao wameakanyaga. Nataka shairi ambalo Edna Mourinho fundi kocha wa boli
Atahusika.
atakuwepo.
Aya, twende. Limepigwa mpira murua chini ya Edna Mourinho.
Chini naam, umo umo.
Kolo wa kike tumempasua kimoja kisokolo kwinyo.
Kisokolo kwinyo
Kaka zao walikimbia tuliwakosa kidonyo.
kidonyo madunduka hayo yalikimbia.
Kula tende, kula tende she.
Alafu haya yanake ya kukimbia shekhe. Mimi nakwambia kwa sababu kama unakutana na Yanga ya miaka 17 unakalia chuma. Unakutana na Yanga under 20 unakalia chuma.
Unakalia chuma.
Unakutana na Yanga ya kike unakalia chuma. Unakutana na Yanga ya kiume inakufunga mara 4 mfululizo, ya 5 utakubali?
Mara nne mfululizo.
Hapo unakula nyoya. Sasa hivi sasa Isaya Dede, wapelekeni taarifa, tunataka mechi ya tajiri wao apige daadana 10 na tajiri wetu apige daadana 10.
Na tajiri wetu kwenye danadana.
Imefikia huko.
Tushamaliza sasa.
Sasa huku kwa wengine kamkumbe
Dabi gani sasa inatusumbua?
Umeona GSM.
tushamaliza. Tunataka vita ya matajiri.
Umeona GSM.
Mo ajitokeze hadharani apige daadana 10 tu.
Bas.
Ajitokeza wapi?
Hadharani 10, ikiwezekana Benjamin Mkapa pale tunalipa viingilio, tunamwangalia
Apige dana 10.
Tunajaza na GSM.
Mo anapiga daadana na gari Mo apiga daadana. Hey, vita ya matajiri. Tumuone yule Dunduka, tajiri Dunduka maka
Na viingilio vyote vinalipwa kama kawaida.
hatutalipa, si wanayanga hatuna baya.
Kaka umestuka. Atakimbia.
Watakimbia. Tajiri anaweza asije akwambia naishi Dubai.
Naishi Dubai akalanyoya.
Tajiri anaweza kalanyoya yule. Sisi tunataka vita sasa hivi ya tajiri make, au ikishindikana basi tutafute vita ya watoto wachanga.
Wacheze tu, waveshe jezi wacheze.
Watoto wa Yanga, hata kutambaa tu tumuone mtoto wa Yanga akitambaa na mtoto wa Kolo akitambaa.
Mtoto akidunduka.
Kolo adondoka.
Alafu tumuone mtoto wa Dunduka.
Wewe sasa mtoto akidunduka babake msalamu atatambaa ndugu yangu.
Godi, nimeona kwenye comment ya picha ya rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi pale ulikomenti ukasema bwana umetufurahisha sana sisi wana Yanga.
Mtoto tipwa tipwa. Afu amekasirika sana.
Amekufurahisha na nini pale?
Ngoja nikwambie ndugu yangu, sisi wanachama wa Young Africans, na ninachokipenda kwenye timu yetu nidhamu ni kubwa ya kuwasikiliza wanachama wake.
Ndio.
Yaani haiwezekani sisi tunalipa viingilio, tunalipa ada ya wanachama, lakini tunanunua merchandise za club. Hizi jezi unazoona tunanunua mpaka za mazoezi, mpaka na masweta tunanunua.
Na makoti juu, na makoti.
Yaani sisi ndio wateja namba moja wa klabu ya Yanga. Lakini kubwa kuliko lote, Engineer Hersi Ali Said nyinyi mlikuwa mumjui. Umma wa Tanzania tumewatambulisha sisi wana Yanga kwamba kuna kiongozi anajua sana kuongoza, anaitwa Engineer Hersi Ali Said.
Babangu kabisa.
Tukamteua sisi wana Yanga kuwa rais wa klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza tunavyomtafuta rais wa klabu. Kaja kafanya mabadiliko kwenye klabu yetu. Tumempa sisi dhamana ya kuiongoza ile timu. Tuliposema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi,
Hatuchezi, hatuchezi. Azempili voice.
rais akasikia ile kauli na akaandika na barua.
Majibu yamekuja yakamkumbe kamkumbe, make majibu yamejibiwa kwenye voice na rais wa shirikisho.
Subhanallah. Inna lillahi.
Alafu Shekhe Wallace Karia, kakaangu, sisi tunakuheshimu. Hebu linda heshima yako. Yaani sisi wakutuambia kwamba kiongozi wetu hatumuoni ajiuzuru. Sisi wana Yanga hatuambie kosa lake ile ajiuzuru. Kosa la bodi tunalijua.
La Engineer Hersi
Wameahirisha mchezo wakati watu wameshalipa viingilio na wamelipa nauli zao wametoka mbali. Tuambie kosa la engineer ili tumwambie ajiuzuru.
Kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ndio kosa lake.
Engineer kosa lake. Ndo kosa lake.
Kosa lake ukabidhiwa ofisi Morocco.
Morocco ndo kosa lake. Ndo kosa la engineer ili ajiuzuru.
Watuambie.
Atuambieni nyie.
Kwa sababu wamesema nyie hamuoni kwa viongozi wenu wamefanya nini?
Kosa akilifanya ni kupeleka timu uwanjani. Hapo tutamwambia ajiuzuru. Hiyo timu akipeleka kwenye dabi tena hiyo ya msimu huu, hilo ndo kosa hilo.
Kweli Godi. Hilo ndo kosa kubwa. Na sisi tutakuwa wa kwanza Isaya, sisi tutakuwa wa kwanza kuhamasisha mashabiki wenzetu wasiende uwanjani.
Hilo. Hilo bonge la kosa.
Tupo tayari tucheze, tushushwe daraja afu tuipandishe tena timu yetu.
Tushuke tu shekhe, kwani kushuka daraja kitu gani?
Au tunama tucheze hata Kenya, ligi ya Kenya.
Kwani kwa mali wewe Isa Dede unafuatilia mpira
Azam si anaonesha mechi za Kenya.
Nafuatilia duniani kote.
duniani kote? Kote unafuatilia vizuri. Al Hilal Omdurman anacheza ligi gani?
Al Hilal inacheza wapi?
Anacheza kule Mauritania.
Mauritania. Kwake wapi?
Mauritania kwao.
Uhamiaji.
Umeelewa kwamba inawezekana? Inawezekana hata sisi Yanga Afrika tunao uwezo tukatoka hapa tukaenda kucheza ligi ya
Kwa hiyo mtafuata nyayo hizo.
Dalili zipo, dalili zipo.
Morocco, tuchuane na nani au tunaenda kucheza ligi ya South Africa, tutakuwa tunacheza pale mechi na Mamelodi na Orlando kawaida tu fresh, afu tunatwanga, tunafuzu Champions League, tunakuwa tunacheza. Kwani kuna shido?
Hakuna shida.
Kuna shido.
Hakuna shida.
Lakini
Inawezekana. Barcelona yenyewe kwa taka kuhama ligi ya Spain.
maamuzi ya kamati na bodi bado hayajatoka.
Kamati gani bwana? Kamati naijua mia harusi ile kamati pale shekhe, kuna kamati pale kamkumbe kamkumbe wale.
Kalimati.
Kamati mwenyekiti asubuhi anasema mechi ipo, alafu saa 8 mechi hakuna.
Ile kalimati, Godi, ile kalimati.
Hiyo kamati. Kamati msemaji wa hiyo bodi anasema asubuhi mechi ipo, saa 8 mechi hakuna, asubuhi anasema mechi ipo. Hiyo kamati shekhe.
Manake kwa kauli zenu na
Sio kauli zetu, kauli zao.
msimamo wenu, manake msimu huu ubingwa
Sisi kazi yetu nini? Sisi kazi yetu kulipa viingilio kwenda uwanjani.
Basi.
Au nyie mnataka tumtuge kauli? Sisi kazi yetu nini? Isa Dede, Mavala TV mpo hapa, media kibao. Kazi ya mshabiki ni nini? Tuambieni kuna mechi wapi, sisi tutalipa viingilio kwenda tuangalie mechi. Mimi mpaka leo nimelipa hela yangu shilingi 40,000 na nauli, nimetoka Mwanza na ndege 600,000 nimelipa kutoka Mwanza. Mimi unajua tulikuwa tunacheza mechi na Pamba, nimemaliza nimekaa na kula good time Mwanza wiki nzima. Nasubiria dabi, baada naona bado siku moja nikabidi nichukue ndege niwahi mechi ya dabi ya Kariakoo.
600,000.
Pole sana.
600 nimelipa.
Godi, Godi,
Au nikuonyeshe tiketi ya ndege,
Najua
kwa
shekhe?
nakuona.
sababu ya gharama uliyotumia, mimi naomba nikupunguzie kwa kukupa euro 10.
Nyie msitake tuanze kusema mambo mengine yanaumiza.
Pole sana my brother, pole sana.
Sisi mashabiki tumefanya majukumu yetu.
Hii euro 10 itakusaidia kwenye mambo yako. Pole sana.
Asante shehe wangu.
Pole sana.
Afadhali mwezi mtukufu kama unapata taila sikukuu ya mtoto.
Kula na tende kidogo.
Euro.
Shia na tende kidogo.
Umenielewa vizuri Sadede?
Subiri waione euro, niwaekee hivi waione vizuri.
Sisi Waislamu
Huyu malkia unajua.
Hiyo hamna ngapi hiyo?
tukiwa na hasira mwezi mtukufu mnaweza mkatufungulisha.
Watakalkulate madunduka.
Lakini niwaambie ukweli, mashabiki tulitekeleza majukumu yetu mpaka asubuhi kufikia siku ya mechi saa 7 mchana, mashabiki zaidi ya 40,000 wamekata tiketi.
Ndio. Ndio.
Bodi ya ligi wameahirisha mechi saa 8 mchana. Kikanuni huwezi kuahirisha mechi masaa machache kama yale yalobakia.
Sababu ni ipi? Wanasema sababu ya kiusalama.
Huwezi.
Usalama gani?
Huwezi.
Kuna mtu kazulika? Kuna mtu kafanywa nini?
Alafu tunaposema wajiuzuru, kujiuzuru ni sehemu ya uwajibikaji wa kazi.
Tunamaanisha
Nyie hamjui kama kuna mtu kwenye gofu kajiuzuru huko? Kiongozi mkubwa kabisa kaona madudu ameyafanya, kaona bora liende, bora aache, asilaumiwe.
washafanya wengi.
Hawa TFF kujiuzuru kazi nini?
Wakina Job Ndugai yeye nani?
Alafu mbona yeye Karia anataka kujiingiza kwenye chaka ambalo sisi hatukumhusisha? Kwani yeye ni mwenyekiti wa bodi? Yeye si rais wa chama cha soka?
Hatulie.
Sisi tumeruka na wale, sio yeye.
Sasa hapo ndo inakuja kuonekana kauli katoa yeye, kaamrisha yeye
Sasa yeye ndo anajichanganya mtu mzima rafiki yangu. Alafu unapigiwa simu unaongea kamkumbe kamkumbe kabisa president. Kweli?
kitu akacheze sinema. Sinema serious.
Mbona sinema wanaigiza watu wa maana sana?
Unasema umefaidika, sisi tumefaidika kwenye uongozi wako. Wewe ndio umemleta Pacome.
Wewe unajua nini?
Wewe ndio umemleta Aziz Ki wewe. Wewe umeenda kumtafuta Max Nzengeli.
Unajua sinema? Alafu eti ndo anasema katusaidia.
Wewe umemleta Engineer Hersi, unasema sisi ndio tunafaidika.
Katusaidia.
Kwani hawajafaidika Simba kwenye uongozi wako?
Aha, mimi nimegundua. Unajua nini?
Uwekezaji uliofanyika na Gharibu, nitakukata koo ilidunduka.
Ile documentary imeuma. Unaikumbuka documentary ya Yanga ile?
Iliyofanyika Cinemax kule, naikumbuka.
Kwa hiyo kumbe anatuona waigizaji kwa sababu ya ile documentary.
Hajatajwa mule.
Sasa mbona Rais Samia mbona kafanya ile documentary? Uijui ile Royal Tour?
Kumbe kisa kule hakutajwa ndo maana.
Hakutajwa mule kwenye documentary.
Kutajwa rais wa mpira.
Maskini. Wewe muonekana.
Akaona mafanikio ya Yanga yeye hayumo. Ndio maana akasema tukaigize.
Sasa
Poa president, tutaenda kuigiza.
kuigiza kupo, kaigiza Mama Samia Royal Tour, wa Yanga wasiigize.
Tushushe daraja basi. Mwacha tushushe daraja, tushushe daraja basi. Tupokonyeni pointi, mchezo hatuchezi tena.
Mcheze, hatuchezi, tumemaliza.
Oya, si wajeuri hapa hatuchezi. Hasa kama hatuchezi,
Kwa maana yake ligi itakuwaje sasa? Itakuwa na mnyama peke yake na timu nyingine?
Ligi vipi?
Watajua wenyewe ligi ipi?
Ligi vipi? Ligi gani unazungumza?
Ligi ipi unasomea wewe?
NBC.
NBC. Si bado tunaendelea na mechi nyingine?
NBC.
Si tunaenda kucheza na Tabora?
Yaani mkishushwa sasa daraja na.
Ah, tukishusha daraja. Tutacheza kwani ligi ya chini si timu zingine zipo?
Natashangilia.
Tutacheza, tutapanda daraja tutakutana nao tena.
Mtaanza kucheza na stendi.
Lakini akili itakuwa imeingia, akili itakuwa imeingia kwenye kichwa.
Tapeleka proposal kwa Azam watuoneshe.
Sisi tunachotaka adabu na kurekebisha mpira wa Tanzania.
Basi.
Lakini Godi, swali ni kwamba ligi itamalizika bila mchezo mmoja, mchezo mmoja umesalia, ligi itakuwa.
Tupo tayari, tupo tayari.
Unaongea nini? Huu mchezo si ufanye kama umekuwa sare tu, kwani shida nini? Fanya mchezo kama sare bila bila, mechi imeisha bila bila. Gawa moja huku moja huku, mechi ligi endelee, mechi zikiisha bingwa ataonekana.
Shughuli imeisha.
Au nyinyi mnadhani wale tukicheza nao ndio kwamba watapatia ubingwa? Wanatuweza wale.
Godi, sasa hivi Simba wamesema wanakutaka kwelikweli.
Wanatuweza. Madunduka mnatu ngoja.
Kwenye wanataka kwenye nini? Mara 4 mfululizo.
Kolo mwenye nidhamu na mwenye akili timamu ajitokeze mbele aseme anataka kucheza na Yanga. Hiyo mwenye nidhamu. Oya, tukisema sisi sasa tunataka kucheza, tukisema mtaona sababu zao. Mtaona.
Wanavyoleta sababu. Wapeni tuzo pointi 3.
Sasa hizi tunasema sisi hatuchezi. Wanajifanya kama wanautaka. Tukisema sisi sasa tunataka kuucheza, nduki zitakuwa nyingi. Usiku mwema.